Nikki wa Pili, inakuwaje mzee?
Fresh, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, leo umetokea katika usiku wa Welcome Fest Year kwa wanafunzi wa TIA. Kikubwa sana kilichokusukuma kuja hapa ni nini?
Kwa sababu mwenyewe niko mwanafunzi, alafu ni experience nzuri kwa wanafunzi, so na mimi nimekuja kushare nao experience. Yani moment special ambao haijirudii, unakuwa first year mara moja tu, so inapita.
Au vipi? Kipindi ambapo ukiwa mwanafunzi, labda kitu gani ambacho ulikuwa unakipata sana hasa kwenye masuala ya talent na nini?
Mimi nilikuwa sikosi mabashi. Mabashi yote nilikuwa nipo. Kwa sababu napenda burudani. Kwa hiyo unajua pale nilipokuwa nasoma likiwa bashi la watu la Kuwait naenda, bashi la watu wa Waloya naenda, la wahasibu naenda, la walimu naenda, la watu wa SEO naenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda mabashi yote.
Na wanasema kwamba vyuoni ndio sehemu ambao yani mtu yote ambaye ana talent ndio sehemu pekee ya kuweza kuinua kipaji chake. Unadhani iko vipi, iko sahihi?
Tena kama umebahatika kuja Dar. Kwa hiyo studio zote zipo, mapromota wote wapo, radio zipo, platform zipo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujiongeza tu.
Au vipi? Kitu ambacho anakitegemea kutoka kwa Nikki wa Pili kwa mwaka 2019.
Na ngoma na mwanangu huyu hapa Lunya, au sio? Inakuja very soon.
Cha kuambia wanafunzi wa TIA na wanafunzi wote wanaokusikiliza kutoka vyuo tofauti.
Have fun, piga buku.
Kizazi sana Nikki wa Pili.